Mungu akamjibu, tatizo ni la Sauli. Sauli ameua Wagibeoni, na kwa sababu Sauli ameua Wagibeoni, nimeona niachie tatizo hili la tauni kwa watu wako hapa. Sasa Mungu nifanyeje? Mungu anamtuma, nenda kwa Wagibeoni wakwambie, Wagibea wakwambie utakachofanya, na ukitekeleza tauni inakwisha. Sauli akaja, tafadhali, Daudi akaja kwa Gibeoni akakusanya Wagibea, ndugu zangu, mna tatizo gani na sisi? Wakasema si tatizo tulilonalo sisi, Sauli ni nyumba ya Sauli ilituua sana, na tunachokitaka ni kwamba uchukue watu 7 wa damu yako nao wauawe, wakiuawa tunaridhika. Akasema haina shida. Askari ingieni katika familia ya Sauli mchukue watu 7, lakini Mefiboshethi msiguse. Alikuwa mtoto mlemavu wa Jonathan, na yeye na Jonathan walikuwa wanapendana sana. Askari wakaingia pale wakachukua watoto 7. Historia hiyo naiona vizuri mzee. Uweni damu imwagike. Damu ikamwagika. Mungu akaachia damu. Kwa mfano huo huo tu, ndugu ambao wamesababisha sisi tukimbie, mambo haya wanayasema wazi na hatuwezi kuficha, kwa sababu sisi sio watakatifu zaidi ya Roho Mtakatifu. Hapa kwetu kuna mtu ambaye ni mtakatifu zaidi ya Roho Mtakatifu, eh? Tunaweza kumpata? Kuna mtakatifu zaidi ya Mungu? Mungu ndiye alianzisha vita, anaitwa Bwana wa majeshi, ndivyo anavyoitwa. Anaitwa Sabaota, yaani ambaye anayejua kuongoza vikosi. Wanasema wazi hao watu hao ambao wamesababisha leo tuwe hapa, wameingia nchini wakiwa ni wakimbizi, kama tulivyoingia Tanzania tukiwa wakimbizi, wakalelewa kwenye ardhi yetu. Walipopigwa na baridi sana kwenye eneo ambazo walifikia, wakaomba wapelekwe kwenye milima, na kwenye milima walikopelekwa, sababu nchi yetu haijui upelelezi, wakapata nafasi ya kuwa wanafanya vikao ya jinsi gani wataunda mipango ya future ya kupata ile nchi. Walipokuwa wanaangalia mambo, wakaona kuna makabila ambayo ni makabila ya kikuhani, tufanye urafiki na haya makabila. Sio kama unanielewa. Wakafanya urafiki na yale makabila ambayo ni makabila ya kikuhani. Mambo yote ya ukuhani tunayoyafanya wakaingiza kule, wakaanza kuwa wanafundishana. Baada ya kufundishana, tuangalie siri za kubomoa haya mambo kwenye ulimwengu wa roho, tujifunze madhaifu yao. Wakaanza kujifunza madhaifu yetu, wakachukua yale madhaifu wakaanza kwenda mbele za Mungu. Sasa sisi tunashtakiwa na shetani, tunashtakiwa na wao. Sasa kuja kuingia kwenye makanisa huku, tuko na yembele yembele tu, yembele yembele tu, yembele yembele tu. SCP, PEFA, Methodist hawapatani. Mimi ni Methodist bwana. Sisi ndo wale grand. Sisi ni PEFA bwana, sisi tuna wazungu bwana. Sisi ni SCP, tuna watu ambao wamesoma sana, hatuwezi kushirikiana. Roho Mtakatifu akatoka. Maana Roho Mtakatifu hakai mahala ambapo wana wa Mungu wanapigana, hakai. Hiyo ni system, ni kanuni ya Mungu. Tukianza kupambana hapa, Mungu anatoka. Hata kaa upande wa huyu wala upande wa huyu. Na andiko linaanza nitakupa. Mnabaki hivyo, anaangalia sasa mwanaume amenye mwenzie. Tukienda kwenye kitabu cha Waamuzi, wakati ambapo Israeli wanapigana wa Benjamin, Wa Benjamin walienda kuomba Mungu asijibu. Israeli wanaomba Mungu asijibu. Sijui kama mnanielewa. Mkipata nafasi nyumbani mtasoma haya maandiko ninayosema. Kwa hiyo hao watu wakafanya mipango ya kwamba ardhi ile ichukuliwe, kwa sababu mpango mkubwa uliokuwepo na ambao ulifeli, uliotuletea matatizo, wakati ambapo wao wamekimbizwa kutoka kwao, walikuja kukaa na kuchukua mawazo, tufanyeje turudi nchini, tutake nchi yetu.
Shimoshimani itotewe. Ni shimoshimani itotewe.
Wakagundua Kabila mzee yuko porini, wakaenda kujiunga na Kabila, wakamwambia tutakusaidia kumwondoa Mobutu, alafu na wewe utatusaidia turudi kwenye nchi yetu tuchukue utawala. Sasa hii program ilipofeli, lakini Kabila ameingia kwenye madaraka, wakaona basi wamuue Kabila, mmoja wao apate nafasi, akipata nafasi atakamilisha ile jambo lake.
Sijui kama unanielewa vizuri. Na mpango wao ni kwamba ile ardhi wakipata mikononi pa msomi yeyote wa kwetu wa Mkongomani anamalizwa. Mtu yeyote ambaye ana pesa Mkongomani anamalizwa. Sasa wewe, nimeenda Marekani bwana, hela Marekani ni Ulaya tu, ni mbinguni, duniani kama mbinguni. Sawa, endelea. Utaona hakuna raha ya kuishi duniani kama hauna chimbuko la ardhi. Hakuna. Wewe ni mtumwa. Wewe ni mtumwa. Hakuna raha ya kuishi duniani kama hauna chimbuko ya ardhi. Hata Abraham, wakati ambapo Mungu amemwambia kwamba nenda Kanaan nitakupa nchi, maandiko ya kitabu cha Waebrania inaniambia kwamba Abraham alikaa hana hata mahala pa kuweka kwatu. Sasa ili Abraham apate mahala pa kuweka kwatu, kuna mambo yaliyofanyika ili Abraham aanze kupata eneo sasa. Kwa hiyo kukaa nchini hauna eneo wewe, nenda hivyo tu, utajua baada ya miaka 10 hapo mbele. Kwa hiyo mambo yakawa mabaya, mwishowe tunakimbia. Na sisi tunakimbia, tumelala usingizini tu, lakini mpango unaendelea. Na Mungu anasema hapana, tujifunze jinsi ya kuomba ipasavyo ili tuingie kwake tumuombe aondoe nchi kule ambapo imeenda, irudi kwenye mikono ya watoto wake. Sasa wewe unakaa tu Ni kama vile uko darasani umefanya mtihani wa mathematics umepasi na 40. Sasa kumekuja assistant professor amekwambia mimi nimekuja nikusaidie tuition. Baada ya tuition, maana nina tuition za mitihani yote ambayo chuo chenu wanafanya, nitakufanyia tuition kupitia ile mitihani na unaamini utapasi. Sasa wewe unasema mimi sina muda wa kufanya matuition, nimesharidhika na Marekani. Yule mtu ataona hapa kuna kitu. Nauliza wanafunzi wenzangu, yule professor ataona hapa kuna kitu? Ataona hakuna kitu. Na ndio mfano huu. Unaona? Kwa hiyo tuko hapa, tunaishi hapa. Fanya chochote unachotaka kufanya, fanya. Lakini ujue kwamba asilimia kubwa ya ardhi yetu haiko mikononi mwetu. Na wanaoweza kurudisha ile nchi irudi mikononi mwetu ni waombaji, manabii pekee. Sababu wasomi wote wa Kongo wameshindwa. Kanisa la Wakongomani limeshindwa. Wachungaji walioko Kinshasa wamekula rushwa. Na kwa sababu wamekula rushwa, wamenajisika mbele za Mungu. Hawawezi kuombea nchi. Mpaka watubu kwanza. Wamekula rushwa. Nakwambia mambo ambayo nayajua. Wamekula rushwa. Kushuka huku kwetu nako si wachungaji wengi na manabii wengi ni wachawi, wengine wameua. Wanapoenda mbele za Mungu, Mungu anaangalia mikononi mna nini? Kuna damu za watu. Mungu anawapa mkisogo. Hawezi kusikia. Kuna wachungaji ambao waliwapa wachungaji wengine sumu. Sasa anaenda mbele za Mungu, Mungu anasema no, siwezi kusikia. Kuna manabii ambao ni manabii lakini ni wachawi, wanapoenda mbele za Mungu, no, siwezi kusikia. Kunatakiwa kufanyike reformation, spiritual reformation. Mabadiliko ya kiroho yasipofanyika tunaangamia. Na mabadiliko yanaanza hapa. Kwa sababu Israeli waliokuwa ugenini ndio ambao walienda kuchipusha Israeli. Akina Zerubabeli walipoambiwa kwamba rudini, waliporudi wao ndio ambao walichipusha Wayahudi waliobaki, kwa sababu walikuta ndugu zao wameanza kuoana na mataifa kama kawaida. Wanaanza kuoa watu wa kimataifa kama kawaida na kuona wanaridhika. Nehemia anasema kwamba alifikia mpaka kuchukua ndevu za wengine, kung'oa ndevu. Ndio maandiko ya Nehemia anasema. Sio rahisi. Wenzetu wengi kule wamejichafua. Kuna wengine wanatafuta utakatifu. Sasa tukiungana nao katika ulimwengu wa roho, kuna kitu ambacho Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukatuma hela nyumbani ununuliwe uwanja na ukajenga nyumba nzuri, lakini hao jamaa kwenye mikataba yao wamesema kwamba wakipata udongo ule kwa mara ya mwisho, wakipata nyumba zote nzuri zile zinataifishwa. Zinataifishwa.
Nakwambia mambo ambayo ni sahihi kabisa. Yaani tusipoomba kuna shida kubwa. Tena maombi yanayopasa. Sababu kuna hatari. Kusanya ghala unavyotaka, lakini kuomba ni jambo la busara na la muhimu sana. La muhimu sana. Alafu nimefurahia huduma ambayo Mungu ametufanyia jana. Na nimewaambia wenzangu kwamba tukizingatia hili jambo ambalo Mungu ametufanyia hapa, naamini kuna ukombozi mbele. Kuna kitu ambacho Mungu ametufanyia sikuwa nadhani kwenye akili zake. Na nilipokiona nikaona hapa kuna mabadiliko, kuna tumaini. Lakini anaomba tuungane katika utakatifu, tuungane katika upendo. Ile mioyo ya kwamba mimi nitatoka sitaki kuungana na wenzako, acha. Hakuna utakachokifanya peke yako, si kuungana na wengine. Maandiko yanasema kwamba ajitengaye na wenzie atafuta matakwa yake mwenyewe. Hautafaulu. Hautaweza wewe kumhubiria Marekani hivyo ulivyo usipoungana na wengine, kuangalia strategy za nchi zilizoendelea, kufikia watu wa nchi zilizoendelea katika evangelization. Hauwezi. Wana akili hawa. Ndio maana unaona wanafuga mbwa, kwa sababu mbwa ana sensi ya sita. Na kila mara wanakaa na nyoka. Kuna wakati wanaongea na nyoka. Sina muda wa kuchambulia haya mambo upate kuyaelewa kwa nini. Au sio jinga, wana akili sana. Tena sana. Sasa na kuna kusudi la Mungu kutuleta hapa. Muda wangu unaenda sana, siingie kwenye makusudi yake. Lakini niseme kwamba anachokitaka Bwana ni kwamba tuelewe na tuingie kufanyia kazi yale mambo anayotufundisha kupitia somo hili. Sasa kuna vita katika ulimwengu wa roho. Unapoomba, unapokuwa mwombaji, ujue kuna vita. Naingia katika kipengele cha vita vya kiroho. Nizungumzie machache. Vita tunapoomba, vita vinaweza kutujia katika maeneo matatu. Mimi kwenye pamphlet nimeandika mawili. Nataka ulie na kalamu ongeze la tatu. La kwanza, vita vinakuja unapoenda mbele za Bwana. Naenda mbele za Bwana nianze kuomba, nina hitaji langu, ninaombea mke wangu ni tasa, nataka azae. Mimi nimepiga magoti nianze kuomba. Mungu yeye haangalii magoti ninayopiga. Mungu yeye haangalii koti ambayo nimeenda nimevaa. Unanielewa eh? Hakuna. Kuna kitu katika ulimwengu wa roho ambacho kinaangaliwa. Katika ulimwengu wa roho wanaangalia muonekano wako kiroho. Ukija katika maandiko ya kitabu cha Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, wakati ambapo Israeli wametoka Babeli wameingia nchini, kuhani mkuu Yoshua alitaka kwenda mbele za Mungu, akaja karibu na malaika. Hebu tusome hilo andiko usikie. Nimesema Zekaria. Zekaria, usikie andiko hili linavyosema. Soma maandiko ya Zekaria sura ya 3 ukianza kwenye mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyeichagua Israeli na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Motoni, yani kule ambako kulikuwa mateso Babeli. Basi Joshua, kwa nini Shetani alimsogelea wakati yeye amesimama karibu na malaika wa Bwana? Mstari wa 3 unatoa jibu kwamba basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele za malaika. Shetani kilichomapproach, kilichomvuta amsogelee Joshua, alikuwa amevaa mavazi machafu. Wakati unaenda mbele za Mungu, mavazi sio shida sana haya. Shida ni mavazi ya kiroho. Vazi la kiroho ni tabia, mwenendo. Na hili la kutokuelewa Tutalifundisha wakati mwingine. Kutokulielewa kuhusu mavazi linatusumbua sana. Tunafika mahala tunasema kwamba siwezi kufanya huduma sina kanzu, siwezi kwenda kupiga pendo sina kanzu. Katika Biblia tukiingia, kuna nguo za huduma, nguo ambazo Mungu aliambia makuhani watengeneze. Tunaweza kuzitaja na tukakupa maandiko, na kila nguo ina maana katika Agano Jipya. Sasa katika ukuhani wa Lawi walikuwa na mavazi rasmi ambayo walikuwa wanavaa wakitaka kuingia kwenye huduma. Lakini ukuhani wa Yesu Kristo ni tofauti na ukuhani wa Kilawi. Ukuhani wa Yesu Kristo haujalishi mavazi yale ya makuhani wa Lawi. Ndio maana Yesu hakusema popote pale kwamba wavae mavazi. Lakini ni mambo ambayo yalikuja kutengenezwa na madhehebu yalipoinuka, yakaanza kutengeneza mavazi kwa watumishi wao. Unaona, hivyo unaingia kwa Katoliki unakuta kuna makasisi wana makanzu. Unaingia kwa Walutheri unakuta kuna makanzu. Ukiingia kwenye Anglican unakuta vivyo hivyo. Lakini sio kwamba yale makanzu ndio utakatifu. Ukiangalia katika maandiko ya kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 7, Mungu anasema nini pale? Anasema hivi kwa haraka haraka. Anasema hivi. Nimesema Ufunuo. Amesema harusi ya mwanakondoo imekuwa tayari. Anasema harusi ya mwanakondoo pale. Ni mstari wa 7. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja, na mkewe amejivika tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni nini? Malizia. Ni nini? Hiyo ndio kitani nzuri. Kwa hiyo kujisumbua kwenda dukani eti kwamba mimi nanunua nyeupe ya blue ni mambo ya kufanya kama fashion. Lakini mbele za Mungu anaangalia kitani mpya cha bibi harusi ambayo ni matendo yake. Sasa watumishi wa Mungu wengi wanatudanganya na vilemba, lakini wana mambo mabaya ndani yao. Na wakati anapoenda mbele za Mungu, Mungu anaona ubaya, anakataa kusikia maombi. Sasa tunasumbuka, tunaomba muda wa miaka, Mungu asikii. Sasa nchi inaendelea kuporomoka, watu wanaomba, Mungu na yeye anasema kwamba sisikii, na nchi inaendelea kuporomoka. Badilika, leta ubaya ulionao, tuchome, uende kwa Mungu kuwa salama, ili nchi upone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watumishi wengi ambao wameacha wake zao, lakini anavaa suti, huyu ni mtumishi. Mwingine ameacha mume wake, huyu akivaa kanzu ni mtumishi. Akiingia kwenye dhehebu hili, mchungaji akamwambia kwamba wewe umeachana na mmeo, nenda kwa mmeo na acha dhehebu lako, madhehebu ni mengi, la kwako tuna sadaka yangu siweki. Anakuja hapa tunakukaribisha, wewe njoo, na tena utakuwa kina mama. Hapa hakuna kitu. Lazima tuombe Mungu atupe akili. Kama wewe ni mtumishi ambaye unamkaribisha Mkristo ametoka kwenye dhehebu hili na unamkaribisha hapa kama umempata Mkristo, hapa hakuna kitu. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho nimefundishwa jinsi ya kulea kondoo. Lakini siku moja Bwana akaniambia usifurahie kulea Mkristo ambaye ametoka kwenye dhehebu la mwenzio. Kwa sababu kuna wale ambao wanaitwa wandering sheep, kondoo wa kuzurura. Kondoo wa kuzurura anafika kwenye hili zizi anabomoa. Anaingia kwenye zizi hili anabomoa. Na kazi yao ni kuteka watumishi. Akitoka hapa kuingia hapa yule mtumishi hakuwa hajui kuhubiri. Hapa naona kama wanahubiri vizuri. Kwanza hapa naona kama kuna upendo. Lakini wewe usidhani hivyo ndivyo atakaa. Baada ya miaka miwili atageuka. Na hapa napo anatoka kufika hapa naona hapa kwanza kwamba hapa kuna warembo wanaimba vizuri. Usimkaribishe na kufurahia. Huo hao warembo anaowaona atabebesha mimi. Kuna watu ambao wanazurura kwenye makundi ya Mungu, wanasema wao ni watakatifu. Wengine wanasema mimi Mungu alishaniambia nisiwe ninaingia kwenye kanisa la mtu yeyote, niwe nakaa nyumbani tu. Wewe unafikiria dhehebu ni nini? Dhehebu ni kundi la watu ambalo lina kiongozi anawafundisha itikadi. Ndio dhehebu. Kwa hiyo wewe na mkeo na watoto ni Dhehebu. Sijui kama unanielewa. Unaweza kutoka kwenye madhehebu lakini kukaa kwako nyumbani wewe una mkeo na watoto ni dhehebu, kwa sababu unafundisha itikadi pale. Sasa ndugu zangu, Mungu anachokitaka ni kwamba akili zetu zipanuke. Muonekano wetu huko unaonekanaje tunapoenda mbele za Mungu kuomba? Kuhani mkuu Joshua aliposogelea malaika, shetani akamjia. Na ndivyo inavyokuwa katika ulimwengu wa roho. Tunapoanza kuomba, shetani anasema mbele za Mungu, hao unasema kweli ni watakatifu, lakini ulinitupa mimi kwa kosa moja tu. Ona sasa walivyo. Lakini Mungu na yeye anaonyesha kisogo, sisi maombi yake. Tunatakiwa tujipange vizuri. Na ndio maana tulianza kuonyesha maagano kwamba tunatakiwa tuangalie wengi wetu tumeharibu kwenye maagano. Kuna ambao wameharibu kwenye maagano ya wito, kuna ambao wameharibu kwenye maagano ya mapatano na wake zao, aidha waume zao. Na hauwezi ukaenda mbele za Mungu ukaafa kama haukusimama kwenye maagano. Hauwezi. Hauwezi. Na hauwezi kulea watu ambao watakuwa viongozi. Hauwezi. Kama wewe umeanguka kwenye agano, hauwezi ukalea mtu akakuwa kiongozi. Kwanza mimi nimeona watu wengi ambao wana madhambi, akikuwekea mikono unachukua na wewe na ile sehemu ya dhambi yake. Sijui kama unanielewa. Sasa tujaribu kujipanga. Ndio maana unaona wakati ambapo Samuel amewekewa mkono na Eli, wakati Eli alikuwa na tatizo la watoto, Samuel na yeye watoto wake walikuwa na shida. Unaona? Kwa ni mambo ambayo akili inatakiwa iwe inaangalia na kuchuja. Sasa nilikuwa nazungumzia muonekano. La pili, mawazo. Vita vinaingia kwenye mawazo. Mawazo yetu kuwa pamoja. Kuna wakati unaanza kuomba, mawazo yanaanza kutembea huko na huko. Unachukua muda kwenye maombi, lakini mawazo hayaendi straight mbele za Bwana. Mawazo yanafikiria vitu vingine. Hiyo ni vita vya pili ambavyo unavipata ukiwa kwenye maombi. Na ndio maana ukiangalia katika maandiko ya kitabu cha Waefeso sura ya 6 utakuja kuona Paulo anazungumzia kuhusu kuvaa silaha zote za Mungu. Kwa hiyo unapokuwa mtakatifu unatakiwa kuvaa silaha za Mungu. Cha tatu, vita vingine ni kuhusu mahitaji. Kama unaombea hitaji na haukufanya ushirika na Roho Mtakatifu katika kulipanga, kuna vita katika ulimwengu wa roho. Kuna vita. Kwa sababu yale maombi hayaendi popote. Hayaendi. Kuna wakati usingizi unakujia, unaomba lakini unalala. Unashangaa wewe mwenyewe, nimeshinda hapa, nimefunga, lakini usingizi umenijia, nimelala. Ni vita. Unatakiwa anze kujiuliza na kuuliza Mungu, kwa nini nikapatwa na usingizi namna hii? Kuna sababu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unatakiwa upambanue sauti, kwa sababu kama utapambanua sauti, kuna vita katika sauti. Kuna vita katika sauti. Kuna watu wengi ambao wanaenda kuoa, wanaenda kuomba Mungu, wanatoka kule wana sauti za kuambia mambo mengine. Mtu mmoja miaka miwili nadhani ya nyuma akaniambia, bwana, mimi nashukuru Mungu sana. Mke wangu alinivuruga vuruga, sasa nilienda mbele za Mungu nikaomba, Mungu akameniambia kwamba amenipa kibali nioe sasa. Amenipa kibali hivi, nashukuru Mungu sana. Na mle kanisani tayari nimepata mchumba, nimepata kibali cha mbinguni. Nikamwambia hicho kibali kiko wapi? Kunionyesha chenyewe. Kimeandikwa na wino gani? Akasema twende kwanza nyumbani tutaongea mambo ya kibali. Nikamwambia hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Wewe ulienda mbele za Mungu ukiwa na mawazo ya kutengana na mkeo. Sasa ulipoomba akaja malaika mdanganyifu akakusapoti akamwambia achana naye. Kwa sababu wewe hauwezi kuingia mbinguni wakati kuna matatizo chungu nzima na namna hii. Kwanza utaungua, haufiki mbele za Mungu. Watu wenye shida kama hizi mbele za Mungu hawafiki. Akakudanganya huyo malaika. Na wewe unasema kwamba ni Mungu, si Mungu. Kwa sababu Mungu amesema kwamba alichokiunganisha yeye wanadamu watenganishe. Si ndivyo hivyo?
Hapana.
Majela. Si ndivyo? Baba unasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mkristo ujue kwamba unapooa, unapoolewa, unaingia katika agano la mapatano ya daima katika maisha yako. Na kama kuna tatizo, mkae chini mtengeneze ile tatizo. Kwa sababu hali mkaji duniani, dunia ni ya matatizo. Mlitengeneze, mwanze mwendo mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia. Kuangalia ni muhimu sana. Na watu wengi wapo, baadhi ya watu ambao wamevunja ndoa zao eti kusema kwamba kujidanganya kwamba ni sauti ya Mungu iliyowaambia wafanye hivyo, wamepewa kibali na Roho Mtakatifu, kibali kufanya kitu kama hicho. Akili. Mahala pengine nikaona mtumishi mwingine ameenda mlimani kuomba muda wa wiki siku 7, eti mkewe hapa. Sababu mke anaiba pesa zake sana. Nasema mambo ya ukweli. Na naweza nikisema jina mzee basi hapa atamfahamu. Alafu sitaki anifahamu. Akatoka huko nikamuuliza Mungu amesemeje? Mungu ameniambia siku hizi tu hapa atakufa kwa njaa. Lakini mpaka leo yupo anakula ugali. Sasa majuzi nikamuuliza Mungu hajajibu? Akasema inabidi niangalie, yawezekana kuna kitu katika ulimwengu wa roho ambacho hakiwezekani. Kuna wakati mwingine tunajibiwa na mawazo yetu, Mungu hajajibu. Kwa hiyo kukiwa shida nyumbani, kaa na baba, kaa na mama, tutengeneze, tuende pamoja. Maana hatuachani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuachani. Mama mmoja Mwanza pale Tanzania, mmewe akamwambia anakufukuza rudi kwenu. Akasema haina shida. Mme akamwambia ingia ndani, chukua chochote unachotaka, weka kwenye gari, nenda. Mama akamwambia haina shida, na mimi leo naondoka naenda kwetu Mwanza, tulikuwa hapa Tanzania. Mme alikuwa amekunywa zake pombe. Mama akamuita watu vijana wale wafanyakazi nyumbani, nisaidie kumkamata huyu baba, mumzoe mweke kwenye gari. Maana humu nyumbani kitu cha kwanza ambacho ninachopenda ni yeye, mweke kwenye gari. Wakamsaidia wale wafanyakazi, wakamnyanyua baba kwenye gari, akaendesha hadi nyumbani. Nimekuja kwetu na nimekuja na mume wangu. Mme anamuuliza, hivi umenifanya nini? Akasema wewe uliniambia nije kwetu nichukue kile ambacho ninachokipenda, na miongoni mwa vyote pale nyumbani ni wewe ndio unapenda. Ndio nikaona niende kwetu, lakini naenda na wewe. Mume akasema kwamba naona kumbe wewe unanizidi akili. Tangu leo naacha pombe. Turudi nyumbani, sitokunywa tena pombe, silewi. Nimeshagundua una akili nyingi kunizidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipofika nyumbani, mama akaenda kwa mchungaji. Mchungaji akasema mimi nitatafuta zawadi ambayo nitampa mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo migogoro ikifika wakati kumeingia shida, tukae tutengeneze. Tuanze mwanzo, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Yesu ambaye ni mume wa kanisa anaendelea kutusamehe mengi tu, anatusamehe. Kwa nini sisi tusameheane sisi kwa sisi? Na Yesu ambaye ndiye mwana wa Mungu anatusamehe. Sasa sisi tunashindwa kusameheana. Kwa hiyo vita katika ulimwengu wa roho vinaingia kwenye maeneo haya, na unatakiwa kupambanua aina za sauti ya viumbe vya kiroho, kwa sababu wanaweza kukupa neno ambalo sio sahihi. Unaweza ukaomba kwenye maombi, unaambiwa kwamba huyu ndiye mume wako, wachane na yule, huyu ndiye mke wako, wachane na yule, na unaanza kutekeleza kwamba mimi nina neema ya pekee, nimepewa mtu mwingine hapa, kwa hiyo mtu asiingilie neema yangu. Wewe utakuwa na neema nyingine tofauti na ile ambayo Roho Mtakatifu ameandika kwenye kitabu hiki. Sio kweli, sio kweli. Jaribu kurudi. Ulifika mahali ukadanganywa na kiumbe katika ulimwengu wa roho. Sasa tunaposubiri sauti, tunaposubiri jibu la maombi, kuna vita pia. Danieli alipokuwa akiomba katika kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 11 hadi 15, malaika alimjia, alikuwa na maombi ya wiki 3. Malaika akamwambia kwamba tangu siku nilipoanza maombi tu nilitumwa, lakini nilipokuja njiani wakuu wa Umedi na Uajemi wakanizuia. Lakini Danieli aliendelea na maombi, na kule kuendelea kwake na maombi, Mungu akatuma Mikaeli. Mikaeli akaenda kufukuza wale malaika wa mataifa yale, ili yule Gabriel alete majibu kwa Danieli. Kuna wakati tunapoombea nchi, ile nchi ambayo ina uadui na sisi, Ina mapepo zake.